Anasema hivi: nimepatikana, naitwa Richard na mwanadada ambaye nimemfanyia traditional wedding into bracket ruracio, tayari kumwoa. Siku moja nikaamua kupita na mwingine ambaye sasa amepata mimba.
Eh?
Sitaki kumwacha huyu wangu wa ruracio, nifanyeje?
Eh? Yaani huyu anamchumbia mwingine mpaka amemengage.
Kabisa.
Amepeleka mahari. Ruracio si ni mahari.
Ruracio ndio ile kupoza kule.
Lakini amemtia mwingine mimba.
Amejikuta ati siku moja amepita kwengine, ati amemtia mwingine mimba, amemtia mwingine pembeni mimba, ilhali tayari ameshampoza wa kwanza. Anasema hataki kumwacha huyu dada ambaye alishampoza, hataki kumwacha huyu ambaye amemfanyia ruracio. Anaitwa Richard, anauliza asaidike vipi, na ameanza na neno nimepatikana.
We, enyewe umepatikana. We, we.
Afanyikeje hata huyu? Afanyikeje? Nikwambie, niseme venye nafikiria,
Eh? Mm.
amjuze tu huyu dada mwenye ameshampoza, amjuze tu huyu wa ruracio, amwambie kwa bahati mbaya, which si bahati mbaya, lakini hili limetokea, manake yule mwenye mimba lazima ataleta mtoto.
Amwambie. Eh. Huyo unasikianga kuachiwa mpaka wale ng'ombe ulikuwa umepeleka na kondoo aletwe mpaka kwenu kwa gate.
Eh?
Atawachwa asubuhi.
Eh?
Eh! Aambie ule mwenye amerashia na hajachukua.
Eh?
Haki ng'ombe utaletewa. We,
Utarudishiwa. But at some point the truth will come out. The earlier the truth comes out, the better.
Lakini sasa huyu mwenye sasa mimba huyu, yeye hata yeye anajua tu alikuwa anapitilizia tu, sio?
Eh. Mm.
Manake sijui kama anajua huyu amesharashiria mwingine.
Mm.
Huyo ndio kumanage, aongee na huyo.
Mm?
Yeah.
Aongee na mwenye mimba, amwambie hapa pembeni tayari kuna msichana ambaye tayari nimemleta nyumbani, nimeenda kwao.
Eh. Eh, kila kitu tumefanya.
Kwa hiyo tulia, tulia mtoto.
Wewe wacha huyu mtoto tulia, tutalea mtoto pengine, lakini huyu akorashiwa na hajaikuja na hana hata number plate, hatakuja.
Eh. Eh. Acha imagine anaweza msamehe kwa sababu mtoto atakuja.
Wewe unaweza. Wewe unaweza. Tuambie wewe unaweza.
Eh?
Acha kusema unajifanya usikii vile anasema.
Eh?
Wewe ndio ungekuwa huyo mwenye amerashiriwa. Nikuje nikwambie sasa, ujue nimeleta mahari lakini nimepeana huku.
Pembeni. Eh?
Utarudi huko kwa tokens. Huko kwenye umepeana tokens ndio utarudi.
Eh?
Ala tuache uongo.
Ni serious.
Hiyo itawezekana.
Sasa Richard, haitawezekana.
Hapo ndoa haitakuwa.
Wei Richard, ulifanya nini sasa?
Umepatikana.
Richard, haki kweli umepatikana. Why did you do that? Ulifanya nini sasa? Nani alikudanganya? Groomsmen. Groomsmen wako ndo walikudanganya.
Wacha tusikie maoni. Hashtag ni JamboKenya.